Nshimirimana Patrick, unapoteza mchezo wa kwanza wa ligi kuu nchini Burundi, Primus League, lakini kwa kuishambulia kwa mashambulizi makali ambayo umeweza kuishambulia timu ya Athletico New Oil Academy, tuseme kwamba umekosa nini ili uweze kupoteza mchezo wa leo?
Naweza nikasema kama tulikoteza chenye tulikosa kusema tufunge machi ya leo ni bahati tu, kwa sababu tumecheza gisi tulikuwa tunatafuta goli, tukatafuta gisi tunaweza, ila tu bahati kakataa, kwa sababu mpira imepiga kwenye mwamba ukakatara kuingia. Njoo hivyo mpira, matokeo ni hivyo, tulishambulia lakini goli kakatara kuingia, njoo hivyo, tunashukuru.
Ligi sasa imeanza, mechi ya kwanza mnapoteza, matumaini nafikiri yapo. Mnakwenda kujiandalia vipi mechi zingine?
Wewe mwenyewe umesema kama tumeshambulia hii timu hii, naona kama ni timu kubwa. Unaona sasa maandalizi yapo ni mazuri, chapokuwa tu bahati ndio haikuwa, lakini tunawaza machi za kufuata vitu vitakuwa vizuri. Wachezaji waliona wapi walipoteza kutofunga wapi, na sisi tumeona wapi palikuwa tatizo. Tunaenda kukosoa kwa hizi siku mbili, tuandae machi ya siku ya tatu, nawaza vitu vitakuwa vizuri.
Wewe ni kocha mpya wa timu ya Royal ambao umeweza kumrudia kocha Kambarange. Timu hiyo uliona vipi?
Timu iko sawa, ina vijana watoto wadogo sana, watoto wanajua kucheza mpira. Umeona kama wanacheza mpira wa chini sana mzuri. Ila pako vitu vingi vya kutengeneza. Umeona kama wanafika mbele ya goli lakini wangali ni watoto, lakini tutajaribu kukosoa mwa hizi siku. Tutafika mu machi kama tatu nne tano washawisha kuwa vizuri kwa washambuliaji.
Mashabiki wa timu ya Royal Football Club unawaambia nini?
Njoo hivyo tena, unajua kama soka ina matokeo matatu, kuna kufunga na kufungwa na kugawa. Sasa kila jambo linakuja mfootball lazima ni kulishukuru. Washabiki wasikatiki nguvu na sisi tukatiki nguvu, kwa sababu hii ni mechi ya kwanza. Championnat ingali inabakiza machi 29, ni machi mingi sana. Sasa wasikatiki nguvu, wakuye kushabikia timu yao, itafanya vizuri masiku mbele.
Lengo la timu ya Royal Football Club mwaka huyu ni lipi?
Unaona mwaka jana itoka mu place na waza ya tisa. Sasa unaona mtoto ukimtia kwenye shule lazima asogee mbele, atoke somo la kwanza aende la pili. Sisi lengo letu ni kwenda mu nafasi nzuri kwenye msimu wa ligi hii, inawezekana.
Asante sana kocha.
Haya.